Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Mary Masanja amefanya ziara katika shamba la miti Buhindi lenye ukubwa wa hekta 21,880 lililopo katika wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza. Anaanza ziara yake kwa kuzindua jengo la ofisi za shamba hilo na kisha kutembelea kitalu cha miche ya miti na kuangalia eneo la shamba hilo. Na hapa anazungumza na watumishi pamoja na wadau wa shamba.
Moja ya changamoto tunazokutana nazo ni namna ya kuishi na jamii zinazotuzunguka. Tukiishi vizuri na jamii zinazotuzunguka, wadau mbalimbali wanaotutegemea, mazingira yetu ya uhifadhi yatakuwa ni mazuri sana na endelevu, na changamoto nyingi tunazipunguza. Kwenye mashamba kama haya tunakutana na changamoto za mioto, uchomaji wa mkaa, watu wanaingia kisirisiri, wanakata miti ya asili, wanachoma mkaa, uingizaji wa mifugo kiholela. Kwa hiyo tunapenda mahusiano mazuri na jamii, mahusiano mazuri na wanasiasa, mahusiano mazuri na taasisi mbalimbali, mahusiano mazuri na wadau wetu. Hiyo ndio pona yetu ya kutufanya tuendelee kuwepo, shamba liendelee kudumu, tuendelee kuotesha miti, tuendelee kuotesha miche kwa amani kabisa, kwa sababu hatuna shaka na mahusiano ya wananchi wanaotuzunguka. Jamii zinapokuwa na mahitaji ambayo tuna uwezo nayo, tusisite kuwasaidia. Tengenezeni mazingira rafiki ya utaratibu mzuri wa uvunaji. Tengenezeni utaratibu ulio wa wazi, kila mtu aingie kwenye ushindani bila kuangalia ni nani kaomba. Kila mtu apate kwa haki yake bila kumuonea mtu. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, aliruhusu bajeti ya mwaka huu ilivyopita kwamba wavunaji wapunguziwe kodi ya VAT pamoja na sesi kutoka 5% kwenda 3%. Kwa hili kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, maana ilikuwa ni malalamiko mengi mengi na ilikuwa inasababisha uvunaji unakuwa ni changamoto.
Naye makamu mwenyekiti wa Shirikisho la Viwanda vya Misitu Tanzania, Fue Kandawala, ana haya ya kusema.
Nichukue nafasi hii kumpongeza Rais wetu Mama Samia kwa ajili ya kutusikiliza, na kweli amefunguka kutusikiliza sana. Tumekuwa na kilio cha muda mrefu zaidi ya miaka 8, lakini mwaka huu tumepata baadhi ya majibu. Tulikuwa na kero 26 lakini zimeanza kupungua. Mwaka huu tu kilio chetu ambayo ametusikiliza, ametutolea kodi VAT ambayo ilikuwa inatozwa kinyume na utaratibu kwenye standing volume, kwa maana mti uliosimama, ile asilimia 18. Tuzidi kupongeza kwa sababu ametupunguzia tozo la sesi kutoka 5% mpaka 3%. Mpe salamu kwamba wadau wa misitu Tanzania wanakupongeza sana.
Na hapa tumsikilize meneja wa shamba la miti Buhindi, Musa Tinda, akizungumza faida wanazozipata wananchi kutokana na uwapo wa shamba hilo.
Tumewezesha uendelezaji wa miradi ya maendeleo ya jamii katika nyanja mbalimbali zenye thamani ya jumla milioni 150,749,000. Tumewezesha mifuko ya simenti 300 kwa kata ya Kafunzo, Bupandwa na Iligamba kwa ujenzi wa mabweni na vyumba vya madarasa. Tumewezesha uchimbaji wa kisima cha maji katika shule ya sekondari ya Irenza, kata ya Irenza. Tumewezesha ujenzi wa kituo kipya cha polisi cha tarafa ya Kahunda pamoja na kuchangia madawati 15 mahakama ya mwanzo Bupandwa. Tumeweka umeme kwenye nyumba zote za walimu shule ya msingi Buhindi. Tumechangia utengenezaji wa madawati 200 ili kupunguza uhaba wa madawati jimbo la Buchosa kwa shule zote zinazozunguka msitu. Tumechangia ujenzi wa vyumba vya madarasa sekondari ya Ligamba, Bupandwa na shule ya msingi Malemela na Kawekamo. Pia shamba linaruhusu wananchi takriban kaya 861 kwa jumla ya ekari 2552 kulima mazao ya muda mfupi kwenye maeneo ya wazi na yenye miti michanga ambayo huzalisha chakula zaidi ya takriban tani 2000 kwa msimu. Shamba limekuwa likitoa ajira za muda kwa wananchi wanaoishi kuzunguka msitu takriban 2921 kwa mwaka. Kutokana na Kazi mbalimbali ndani ya shamba na kutoka katika viwanda vidogo vidogo vya kuchakata magogo.